You very much for joining us, Mheshimiwa.
Asante sana kwa kuungana nasi mheshimiwa. Karibu sana kwenye kipindi cha Uongozi na Magatuzi. Mheshimiwa, kwa ufupi tupe historia yako ya kifamilia.
As of now and what you're currently doing.
My name is Daniel
Jina langu ni Dan Maanzo na mimi ni mbunge wa Makueni. Ni muhula wangu wa pili na mimi pia ni wakili.
by profession.
So,
Wewe ni mzaliwa wapi? Ulihudhuria wapi masomo ya msingi na upili?
To the high school.
Yes, I was born in
Nilizaliwa katika kaunti ya Makueni, maeneo ya Kathonzweni. Kijiji ni cha Yekanga. Nilihudhuria shule ya msingi ya Mutito kisha nikaenda Yekanga. Kutoka hapo nikaelekea shule ya msingi ya Kangemi ambapo nilijiunga na shule ya upili ya vijana ya Starehe. Baadaye nikabahatika kusomea chuo kikuu cha Nairobi kwa masomo ya juu.
Center. And then later on went to University of Nairobi to read law.
Okay, so how was
Maisha yalikupelekaje huko kijiji katika maisha yako ya msingi?
your early school years?
They were quite tough because
Wakati huo ulikuwa wakati mgumu sana, maana baba yangu mzazi alikuwa akiugua saratani ya kongosho na baadaye akaaga dunia. Mama yangu alibakia na jukumu la kulea watoto watano. Tushukuru Mungu kwani bidii yake ilituwezesha kila mmoja akajaliwa kwenda chuo kikuu. Tuko watoto watano kwa familia, nami ni mtoto wa pili. Wasichana ni watatu na wavulana ni wawili. Maisha yalikuwa magumu mwanzoni, lakini nilipojiunga na shule ya upili ya Starehe, maisha yalikuwa afueni kwani nilibahatika kupata mdhamini wa masomo yangu na nikapita vyema.
to go through, and it was very useful because I was able to have an interrupted secondary school education. I would now start continuously and I was able to pass well.
Okay. So at what point did you think?
Wewe ni miongoni mwa mawakili tajika. Kipi kilichokufanya ukajitosa katika ulingo wa siasa?
So at what point did politics factor in?
After the 2002 elections, once
Baada ya kukamilisha masomo ya sheria katika chuo kikuu, nilipata fursa ya kufunzwa uzoefu wa kazi na wakili Pheroze Nowrojee. Baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2002, wakili Pheroze Nowrojee alikuwa akishughulikia kesi ya kisiasa. Wakati huo alikuwa anasimamia kesi ya rais mstaafu Mwai Kibaki. Kama mwanafunzi wake alinipa kazi ya kuendesha kesi. Kati ya wale ambao nilipata fursa ya kupatana nao katika pilka pilka za kikazi ni wakili James Orengo, Kiraitu Murungi na mawakili wengine wengi watajika katika taaluma hii ya sheria, bila kumsahau wakili mwenda zake Mutula Kilonzo. Ingawa hatukufaulu kotini, nilijifunza mengi yaliyokuwa nafaa nizingatie katika kazi ya uwakili. Mwaka huo wa 2002 nilikuwa nimehitimu kwa masomo yangu ya uwakili. Nilijifunza mengi katika ulimwengu wa siasa na vile sikuwa na kazi na vile utawala wa KANU ulivyokuwa na changamoto, nilijiunga na kambi ya kampeni ya Kibaki kama wakili wa kujitolea. Mbali na hayo, nilikuwa nikiwakilisha wanafunzi wa chuo kikuu waliofukuzwa chuoni kwa kujihusisha na siasa. Kibaki aliposhika hatamu ya uongozi, alitufungulia milango watu kama sisi tuliomsaidia kushika uongozi. Wakati huo nilikuwa nikipata kazi nyingi sana za uchaguzi zinazohusu chama cha NARC. Miongoni mwao ni kesi ya Joe Nyaga ambayo tulishinda mahakamani. Ilidai kuwa Nyaga alikuwa ndiye alitangaza matokeo ya uchaguzi na wala si msimamizi wa kura aliyetangaza matokeo hayo. Ilikuwa mwanzo mzuri kwangu kuanza kazi yangu. Baadaye kukaja kukaingia kampeni ya kura ya maamuzi ya chungwa na ndizi. Mrengo wa chungwa ukaniamini, nikaenda kukiandikisha kama chama. Ilikuwa kazi ngumu, lakini niliweza kukiandikisha kama ODM Kenya na hatua ilinishawishi kuingia kisiasa. Mwaka wa 2002 nilikuwa miongoni mwa kundi lililosaidia Profesa Kivutha Kibwana kuwa mbunge wa Makueni. Sasa kufanisha kampeni hizo za Kivutha na Rais Mwai Kibaki na kuziwakilisha mahakamani kesi zinazohusiana na uchaguzi, nilijipata tu nimependa siasa. Kwa familia yetu hakujawahi kuwa na mwanasiasa. Mjombangu tu ambaye alikuwa diwani kwa muhula moja tu na sikufuata mkondo wake kwani nilipenda siasa za kitaifa.
And I was not picky much for me because now I was interested in national politics.
So if you were not
Kama hungekuwa wakili ama mwanasiasa ungefanya kazi gani?
be doing?
Most probably I will be a journalist. Or
Kama singekuwa wakili ama mwanasiasa, ningekuwa mwanahabari ama rubani. Hizo ni kazi ambazo pia nilizipenda. Kulingana na vile tulifaulu vyema mtihani wa kitaifa huko Starehe, ungefanya taaluma yote. Lakini taaluma ya sheria ndiyo nilikuwa nimeienzi sana, kwani nilikuwa nikitamani kuwa kama wakili watajika wengine kama kina Profesa PLO Lumumba ambaye alikuwa mwalimu wangu, Githu Muigai akawa mwanasheria mkuu. Nilikuwa nikitamani niwe kama hao. Uwe na moyo wa kupanda, kujua kitu alafu unapata ujuzi, na ni lazima upende kazi yako. Lazima upende unachokifanya, iwe ni kwa kulipwa ama ni kwa kujitolea. Kuna jambo moja nilijifunza. Unapojitolea utapata fursa nyingi na majukumu mengi maishani. Kauli hii alituambia Daktari Griffith tukiwa shuleni Starehe. Kama vile nilisajili chama cha chungwa na baadaye Rais Mwai Kibaki alipochaguliwa kwa muhula wa pili, akanipa kazi ya ukatibu katika Wizara ya Vijana na Michezo. Kisha baada ya kufanya vyema katika michezo ya Olimpiki na hafla nyingine zilizofaulu katika Wizara ya Vijana kama wakili, nikafanya kazi nzuri zaidi katika Wizara ya Mashirika ya Serikali kama katibu. Nilitumwa hapo na nikajifunza mengi kuhusu mashirika na umuhimu wake katika jamii. Sasa nilikuwa najifunza kila siku na baadaye nikajiunga na siasa. Mwaka wa 2007 nilijaribu kuwania uongozi wa kisiasa, sikufaulu, kwani yalikuwa ni majaribio. Mwaka wa 2013 nilichaguliwa kama mbunge wa Mbooni, eneo bunge kubwa lililo na wadi 7.
Then 2013, I got elected as a member of parliament for Makueni, which has 7 wards. It's quite a large constituency.
Okay, so
Watu wakikuona pale nje wanadhani umefikia maazimio yako kirahisi tu. Tuambie panda shuka za safari yako hadi hapa ulipofika.
the journey to where you are right now.
Well, when I was through with the Form 4 at Starehe Boys Center,
Nilipokamilisha masomo yangu ya kidato cha 4 huko Starehe Boys Center, changamoto ilikuwa kwenda nyumbani bila kuwasiliana na watu wa nyumbani, bila ndururu. Nilikuwa nikija kwa kituo cha basi Nairobi kukiwa na gari moja tu wakati huo, ambayo ilikuwa mpya katika barabara hiyo na ilikuwa inaelekea karibu na nyumbani kwetu. Nilimweleza dereva ambaye pia alikuwa mwenyewe, naye pia akaniambia kuwa alitaka mtu amchukulie nauli. Siku sita nilimkusanyia nauli kutoka kwa abiria na tulipofika Makueni nilimpa pesa zake zote na nikaelekea nyumbani. Nilikaa nyumbani siku chache na baadaye nikaamua nitafute kitu cha kufanya. Nikarudi Nairobi na David Masika wa kampuni ya Lloyd Masika alikuwa na duka la vitabu maeneo ya Corner House. Nilimpata mke wake pale na nikajieleza mimi ni nani. Akanifahamu kwani alimjua marehemu baba yangu, akaamua kunipa kazi. Mara nyingine nilikuwa dukani, mara nimetumwa huku kule, mara nikatumwa nikafanye fotokopi. Matokeo yangu ya kidato cha 4 yalipotokea, nilikuwa nimepita vyema. Nikaamua kutafuta kazi ya kufundisha, nikaangukia kazi Don Bosco. Waliniajiri kama kibarua nikisubiri kwenda chuo kikuu. Nilikuwa nafunza somo la fizikia, kemia, hesabu na Kiswahili. Ilikuwa rahisi kwangu kutangamana na wanafunzi, kwani nilikuwa nikiwatia moyo. Hukutana na wanafunzi wangu baadhi katika viwanja vya ndege vya kimataifa. Nilipokuwa nafundisha hapo, wazazi wengi walitaka niwafunze watoto wao masomo ya ziada, yani tuition. Nikaanza kuwafunza wanafunzi ambapo walipita vyema kutoka Alliance, Starehe na Mangu. Wanakuja na mitihani iliyopita, tunaomba nafasi kanisani, tunafanya marudio ya mitihani hiyo.
spending time with the children who had performed well and would go to university. And
Okay, moving
Tukisonga mbele, sasa vile uko ofisini, ni baadhi ya mambo yapi uliyoyafikia?
for you.
water,
Suala la maji limekuwa kipaumbele kwangu. Nyingine ni elimu. Kupitia mradi wa CDF, tumeweza kusambaza maji katika baadhi ya sehemu ya eneo bunge langu. Tumezirekebisha baadhi ya shule za misingi na sekondari kuhakikisha kuwa watoto wanapenda kwenda shule. Pia tuna mradi wa chakula kupitia serikali ya kitaifa ili watoto waweze kula shuleni. Wakati mwingi tulikuwa tukishinda njaa shuleni, hali iliyokuwa ngumu katika maisha ya utotoni. Hivyo basi, mimi kama mbunge nahisi nimefanya jambo la muhimu kuhudumia watu wangu, ingawaje eneo bunge langu ni kubwa. Upande mmoja tunakaribiana na Kajiado na upande mwingine tunakaribiana na Kitui, Takriban kilomita 160 na 180 mraba. Wadi saba na ni eneo lenye maskini wengi. Ni vigumu, ni ngumu sana. Kwa sasa, mambo ni shwari, tumefanya kazi kwa bidii. Ni ngumu mbunge hupokea simu masaa 24, siku 7 za wiki. Unahitajika kuongoza shughuli nyingi kama vile harambee za shule, harambee za bili za hospitali.
Where people are sick, they've got hospital bills.
Tunakwenda mapumzikoni, tutarejea tena hivi punde, usiende mbali.